Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, wa ba'du. Aizaa tulab, nahnu alana fi darsina almirath kama nara fawqa as-sabura, wa darsuna lihadha alyawm unwanuha ashabu nisfi wa shurutu irthihim lahu. Min qablu kunna ma'a ashabi alfurudi wa qulna anna ashab alfurudi min adh-dhukuri arba'atun wa dhakarna wahidan fawahida wa humul abu wal jaddu. Aljaddu huna naqsidu abul abi wal akhu li ummi wazawju. Haulai arba'atun min adh-dhukuri. Wa amma min al-inathi dhakarna annahunna thamanun wa hunna az-zawjatu wal bintu wal ukhtu ash-shaqiqatu wal ukhtu li abi wal ukhtu li ummi wa bintu ibni wal ummu wal jaddatu as-sahiha. ولدينا فوق السبورة أصحاب النصف وشروط إرثهم له. فلا بد أن نعلم أولا، أي أن نعرف أولا، النصف فرض خمسة، النصف فرض خمسة، وهم الزوج والبنت وبنت الابن والأخت الشقيقة وأخيرا الأخت لأبي. نريد في درسنا اليوم أن نفصل واحدا فواحدا، ونبدأ بالزوج. والزوج هنا يرث النصف من تركة زوجته بشرط واحد، أي نقول يرث الزوج النصف من تركة زوجته بشرط واحد، أي من الذين يرثون النصف فرضا، الأول أولهم هو الزوج، أولهم هو الزوج. فنقول أن الزوج يرث نصف ما تركته زوجته بشرط واحد، أي الزوج يرث النصف من تركة زوجته بشرط واحد، وهو ألا يكون لها ولد ولا ولد ابن. Tunasema kwamba darasa yetu kwa leo hii anwani yake inahusiana na watu wenye kurithi fungu la nusu, kama tunavyoona hapa, ashabu nisfi wa shurutu irthihim lahu. Na watu hawa wenye kurithi fungu la nisfu tumesema kwamba ni watu watano: azauju, mume, wa bintu ay asulbia, mtoto wa maiti mwanamke aliye mmoja, lakini mtu wa tatu bintu al-ibni, na mtu wa nne al-ukhtu shaqiqa, na mtu wa tano katika wale wenye kurithi fungu la nisfu ni al-ukhtu liabi. Wa awaluhum min alladhina yarithuna an-nisfa, nisfa fardha, wa mwanzo katika wale wenye kurithi fungu la nusu ni mume. Na tunasema kwamba mume anarithi nusu ya kile alichokiacha mke wake kwa sharti moja, wa huwa na sharti hiyo alla yakuna laha waladun, asiwepo pamoja na mkewe yule mtoto, wala waladu ibnin, wala mjukuu. Ili mume arithi nusu ya kile alichokiacha mke wake, Kutakuwa kuna sharti moja inayozingatiwa. Yule mke wake atakapokufa awe hana mtoto yoyote aliyemwacha kama ni mtoto wake, lakini pia asiwepo mjukuu wa aina yoyote ile, awe ni mwanamume awe ni mwanamke anayetokana na mtoto wake mwanamume, asiwepo. Ina maana wakiwepo watoto aina hiyo, basi mume hatorithi tena fungu hilo la nusu. Ili mume amrithi mke wake nusu ya alichokiacha, awe mke yule alipofariki hana mtoto, hana mtoto wala mjukuu. Tumefahamiana hapo eh? Awe hana mtoto wala nani wala mjukuu. Na mtoto huyu atazingatiwa kuwa ni mtoto wa mke tu, sawa ni wa baba mwingine au ni wa zinaa. Ina maana ikiwa mke wako amefariki lakini kaacha mtoto wa zina, basi huyo ni mtoto wake, na kwa hapo wewe hutorithi tena fungu hilo la nusu. Au mke wako alipofariki anaye mtoto ambaye kampata kwa baba mwingine, basi huyo ni mtoto wa mke wako. Kwa hiyo wewe kwa njia hiyo au kwa hali hiyo hutorithi tena kumrithi mke wako fungu la nisfu. Na tuone mfano. Mfano, amekufa mtu akamwacha mke wake na baba yake. Kafa mtu akamwacha kafa mtu akamwacha mumewe, amefariki mtu akamwacha mumewe na vile vile akamwacha nani? Akamwacha baba yake. Kafa mume akamwacha, kafa mke akamwacha mumewe na akamwacha nani? Baba yake. Kwa hapa mume atarithi fungu la nini? La nusu. Kisa na sababu, mkewe alipofariki hajaacha mtoto wa aina yoyote wala hajaacha mjukuu wa aina yoyote atokanaye na mtoto wake mwanamme. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa hali kama hii mume atachukua fungu la nusu na baba hapa atarithi kwa waswaba kama tutakavyokujaona. Kwa hiyo baba atakuwa ni nani? Ni aswaba. Sasa ala sabili mithali hapa tunasema fal aslu almasala huna min ithnaini liannana la nara fi hadhihi almas'ala illa an-nisfa wan-nisfu min ithnaini lidhan fa aslu almas'ala ithnani. Aslu almas'ala hapa ni ngapi? Ni mbili. Falizauji nisfuha wa huwa alwahid walbaqi huna alwahid kadhalika. Lidhan yarithu zawju huna النصف، والنصف هنا هو الواحد، وقد بقي بعد الواحد الواحد كذلك يأخذه الأب تعصيبا، يأخذ الأب الواحد تعصيبا كما نرى. Mafhum? Tunasema kwamba hapa aslul masala ni ngapi? Ni mbili, kwa sababu fungu tulilokuwa nalo ni moja tu, ni fungu la nisfu. Kwa hiyo hii namba hii ya chini ambayo ni mbili, hii itakuwa ndiyo aslu almasala, kwa sababu nisfu min ithnaini, lidhan fa aslu almasala huna ithnani wa nisfuha alwahid, wa qad baqiya ba'da alwahidi wahidun, wa qad baqiya ba'da alwahidi wahidun ya'khudhuhu am ya'khudhuha alabu tasiban. Mafhum? Hadha almithalu nuwaddihuhu fi tawrithi الزوج لزوجته المتوفى نصف فرضا كما مثلنا وكتبنا وشناها فوق السبورة. مفهوم؟
Darsuna lihadha alyaumi kama taqaddama lana sabiqa, ay kama taqaddama ashabu an-nisfi wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la nusu na sharti ya kurithi kwao fungu hilo. Wa mwanzo tumesema ni mume. Kwanza watu hawa kwenye darasa iliyopita tumesema kwamba ni watu watano. Wa kwanza alikuwa ni nani? Alikuwa ni azauju. Watukufu wanafunzi, tuna tayari tumeona mfano huu wa wazi kabisa ambapo mume atamrithi mke wake aliyefariki nusu ya kile alichokiacha. Na kwa upande wa dalili ni kaulullahi tabaraka wa taala, ni tamko la Mwenyezi Mungu pale anaposema walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna waladun. Walakum nisfun, na nyinyi waume munayo nusu, ma taraka azwajukum, ya kile watakachokuwa wamekiacha wake zenu pindi wamefariki, in lam yakun lahunna waladun, kama hawakuwa naye wao walipofariki mtoto yoyote au mjukuu wa aina yoyote. Almuhimu ni yule ambaye atakuwa anatokana na mtoto wake mwanamme. Kwa mukhtasari huu tunatumainia kwamba tutakuwa tumefahamiana juu ya namna ya mume anavyoweza kurithi fungu la nusu kwa mkewe yule aliyefariki. Wa akhiran fala budda illa an ashkurakum jami'an bihusni istimaikum wa nasalu llaha an ta'umma alfaidatu alaykum jamia. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.